Niko hang out na huyu mtu anajua hizi vibes. Anza kuleta hiyo energy, energy.
Sikia, ah, man.
Lakini kweli ma sikufichi, maeleza jinsi umenifanya
From the album.
Ndio ninasema. No, hiyo iko kwa album.
You
Oh, ile kitambo, yeah.
Ile kitambo tu eh. But
Kando kako wa milele, tupendane mpaka mwisho, tukae na tupendane. I wanna spend the rest of my life.
Yes.
Nilikuwanga mbig alafu nilikuwa nacheza rugby. So ndio akatoa hiyo beast exactly.
Really?
So akasema mazee msi, alafu nilikuwanga fullback. If you play rugby, you know, like a fullback is like the most important player. Juu yeye ndio kama like the last man. So Beast from the East lazima iko yani mtu mwenye ako na different personality on. So ikatoka hapo. So when niingia into the industry nikasema wacha niendelee tu na hii Beast from the East.
Wait, unajua kila mtu kwa that was when you were in high school ama kila mtu anakuanga na majina zake za high school.
Yes, high school, high school. Kila wasana kubandikiwa tu eh.
Guess mine.
Wasi wa high school wanakubandika tu jina.
Guess mine.
Eh, guy yako ilikuwa ni?
Guess mine.
Eh, hebu nipatie.
Snoop.
Snoop.
Snoop, imagine. Because I used to rap.
Aje what?
Nilikuwa napenda rapping.
Oh, eh, Snoop maze, wewe na Nameless basi inaweza kuwa hivi. Yeye ndio mtu wake, yeye ndio inspiration yake fully.
Ai, lakini nilikuja kuzeeka vibaya, acha mihadarati. I don't want to be related. I don't, no, no, no.
You don't want that nickname to stick. Ah ah, you achana tu nayo. Masawe yako tu sawa.
Ah, niko tu sawa. Hey, Big Pin, you're here.
I hear you. Yes, sir.
Watu wamelalamika, huyu Big Pin ni nini? Now you were super talented, however ulinyamaza kwa muda mrefu.
Guy.
Why?
Well, nilinyamaza juu ilifika point in my life hiyo time nilikuwa nashindwa niende wapi kutoka hiyo time nilikuwa nimeanza. Unajua nikianza hiyo 2002 nilikuwa kwa industry maybe for mpaka 2008 and 9 10, hapo ndio nika go off the radar. Na I think reasons, one of my main reasons ilikuwa nilifika hiyo point ya since nilikuwa nimeanza ngoma, my whole idea ilikuwa ni kufika to the point where I'm going to the States, I'm doing my tour around, una get.
Yeah.
So ilifika hiyo point I was doing my tour hiyo 2010, nilikuwa ni kama nishafika like at my peak, like I didn't have that drive ya kusema okay, let me go look for a Grammy, ama sikuwa na hiyo mental ya kusema let me go look for work with international artists. So ilikuwa ni a very different space na ilikuwa imefika point ya okay, I don't know where to go from here. So ikafika tu hiyo level ya let me have a different aspect, na kuna hiyo pressure pia famo kwambia manze ulienda uni, ulifanya nini, you can get a job. So I actually went into account management. So nikaingia corporate for your time for almost 6 years, six and a half years in the country too, in the country too.
In the country ama nje? Okay.
Yes.
Hivi white collar job?
White collar job, yes.
Shati nini nini?
Ilikuwa ni agency, so hakukuwa na mambo ya nini, but basically 8 to 5. Nilikuwa nafanya kwa agency, yes.
Allah.
Nilikuwa account manager, nilikuwa na handle.
Creatives cannot handle some.